Tunaenda kwenye somo letu la ushuhuda kuwa mashahidi wa Kristo katika majira haya ya uinjilisti. Tuna somo hili sasa la kuongoza maisha wengine kwa Yesu. Tuna kichwa kinachosema leo, kuwa mashahidi wa Kristo. Kuwa mashahidi wa Kristo. Shahidi ni mtu anayesema au anayetoa taarifa sahihi kwa habari ya mtu fulani au kwa habari ya jambo fulani, na lazima awe kweli, kwa sababu unaposimama kutoa ushahidi kuna maswali yatakuangukia kama shahidi. Na kwa sababu hiyo sisi ni mashahidi wa Kristo, na tutatoka tukienda kuwa mashahidi. Lakini mashahidi wa hiari, mashahidi wenye nia ya kusema kuhusu Bwana wetu. Bwana wetu. Katika neno la leo, kitu cha kwanza ni kuangalia kifo cha Kristo. Kifo cha Kristo jinsi kinavyotafsiri uzima wetu. Kifo cha Kristo kinatafsiri uzima wetu, kwamba sisi tulistahili kufa. Kufa tunakosema ni kutengwa na Mungu, kuwa mbali na Mungu, kutokuwa na Mungu katika maisha yetu, kuishi maisha kipagani yanayopingana na uzima milele, maisha ya kuwa adui na Mungu, maisha ya kuwa kinyume na Mungu. Hiyo ni mauti. Na kwa sababu ya huruma ya Bwana, kwa sababu ya huruma ya Bwana akachagua mauti juu ya nafsi yake ili kutugawia uzima wake, ili kutugawia uzima wake. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22 anasema, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watahuishwa. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote wataishi au watahuishwa. Adamu ni hali yangu ya asili ya kuumbwa. Mtu yule wa kwanza aliyeumbwa anaitwa Adamu. Sote ni wazao wake. Sote ni wazao wake. Na sote tunakabiliwa na mauti tangu wale wazazi wetu wa kwanza walipochagua tunda moja kuliko bustani nzima, tumekabiliwa na kufa. Na wote tumerithi ile hali ya kufa. Tunaugua, tunakufa. Tunakufa mara mbili. Tunakufa mara ya kwanza kutengwa na Mungu. Tengwa na Mungu. Kuishi bila kupata makusudi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Unaishi kama mtu asiye na ufahamu sahihi. Naishi katika njia unayochagua leo, lakini ni kutengwa na Mungu. Unaishi ukiwa hujui nini mapenzi ya Mungu. Bila kujua kusudi la Mungu kwako, unatengwa naye. Naitwa mauti. Hii ndio asili yetu ya Adamu. Anasema kwa kuwa wote katika Adamu wanakufa, wote katika Adamu wanakufa, lakini katika Kristo wanahuishwa. Haleluya. Hawa waliohesabiwa kufa kwa ajili ya asili yao ya dhambi, kwa ajili ya asili yao ya dhambi, sio tu wanakufa katika mwili, lakini wametengwa na Mungu. Anasema hawa watahuishwa, hawa watahuishwa, watatoka mautini, wataishi uzimani. Kwa nini? Kivipi? Kwa sababu yeye aliye na uzima, Adamu wa pili aliyetoka mbinguni, Adamu wa pili aliyetoka mbinguni ndiye aliyekuja na uzima tuliopoteza hapo kwanza. Adamu wa pili Mbinguni, yaani Kristo Yesu. Huyo ndiye ambaye amebeba uzima wetu uliopotea kwa muda nafsini mwake, asiye na hatia kabisa. Yeye ambaye ametoka mbinguni hajawahi kuwa na hatia, yaani Kristo wa Mungu. Akabeba ule uzima akatupatia sisi tuliobeba mauti, akachukua nafsini mwake mauti ile ili ahesabiwa kufa kama mhalifu. Na sisi ambao tu wahalifu tupewe haki yake. Kristo amebadili mauti kwa uzima, amebadili mauti kwa uzima, akatupatia uzima, akachukua mauti nafsini mwake. Huyo tu ndiye Yesu. Haleluya! Huyo, na hakuna mwingine anaweza kufanya hivyo, kwamba kile kilichooza, niangalie, nisikilize, kile kilichooza kisichofaa kikabadilishwa na kile kilicho na harufu nzuri, kile kinachoishi kikabadilishwa. Binadamu hawezi, lakini Kristo alikuja akatupatia hiyo. Sisi ambao tulikuwa laana kwa sababu ya ile dhambi, sheria au torati inatafsiri sisi tumelaaniwa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya yale yote ambayo yalikuwa maisha yetu, tunahesabiwa na laana. Na haki yake ilikuwa ni kuhukumiwa kwa uovu ule, na hukumu yake ni kuwambwa kwa sababu ya laana, kuwambwa kwenye mti. Kristo akawambwa. Anasema kwenye kitabu cha Wagalatia, anasema kwamba kwenye Wagalatia ule mlango wa 3:13, Wagalatia mlango wa 3:13 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim wafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Amen.
Amen.
Amefanyika laana. Andiko linasema amelaaniwa yeye anayeangikwa kwenye msalaba, anayetundikwa kwenye msalaba kwa kanuni ya Torati amelaaniwa. Hukumu ya yule aliyelaaniwa, mhalifu aliyepatikana na uovu wa laana hiyo, aliwekwa juu ya mti na wote wakamshuhudia. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa nasi sote tumestahili kwa torati ile, kwa hukumu ile kuwambwa, anachukua nafsini mwake Kristo peke yake ndiye aliyekamatwa, ndiye aliyesulubiwa ili sisi tuondoke kwenye laana. Huo ni wema ambao hauwezi kuachwa, hauwezi kuonekana kuwa kitu cha kawaida. Watu huteteana kutokana na walivyosaidiana, kwa namna ambavyo wamekuwa marafiki, kwa namna ambavyo wamekuwa karibu, kwa namna ambavyo wamekuwa karibu kiasi cha kufichana aibu. Wanandoa wanabebana miaka yote, wanagombana, wako pamoja, wanabebana kama binadamu katika hali ya kawaida. Anaweza akabeba udhaifu wa mwingine. Tunashindwaje kuwa mashahidi wa wema huu? Tutashindwaje kuwa mashahidi wa huruma hii, wa upendo huu, wa moyo wa namna hii? Hakuna mwingine anayeweza kufanya hivyo hata kiasi cha uhai wake. Hakuna, hakuna, hakuna yeyote aliye mwema kwa kiwango cha kufa. Hakuna yeyote aliye na utu kwa kiwango cha mateso, kwa kiwango cha kubadili haki na laana, isipokuwa ni Yesu aliyetoka mbinguni, Bwana wetu.
Kanisa lazima ijihoji sana, lazima uwaze kwa kiwango. Kuna vitu vya kuwaza, kuna vitu vya kufikiria. Hapa vichwani tuna pesa tunafikiria, tuna maisha. Wanawake wanawaza wakitoka hapa watapitia sokoni, wanaume tukitoka hapa kuna nini? Kama kuna mpira tunauliza Simba na pointi ngapi? Hebu hayo na yaachwe kwanza, tuone kuna mambo yanayochukua priority kwenye maisha yetu. Hili ni la kuwaza. Huyu ni nani hata afe kwa ajili yangu? Huyu ni nani hata amenihurumia kiwango hiki? Huwezi kumdharau mtu aliyekutendea mema. Huwa unamwaza. Tuna marafiki zetu waliogusa maisha yetu, watu ambao wamekuwa karibu na sisi, wakati wanaposikia kwamba wana matatizo hawatuachi na amani. Wale ambao wametusaidia. Mimi nawauliza wafanyakazi hapa, wachache wapo, na wafanyabiashara wadogo wadogo wapo wengi. Hata mtu akikupa mtaji au yule aliyekusomesha, wakati mwingine ilitokea kwenye maisha yako, baba hakuwa sawa, mama aliondoka, lakini mjomba alikusaidia, baba mdogo alikusaidia. Huwezi kusahau. Utahangaika ukiwa na nafasi fulani, unataka umwangalie yule aliyebeba maisha yako. Huyu alibeba laana. Kanisa lazima lifike kiwango kile cha ufahamu wa tusiishi kama wanyama, tusiishi kama ng'ombe, tusiishi kama hatuna akili, tusiishi kama hatulielewe neno la Mungu. Huyu tu ndiye aliyechagua mauti ili abebe maisha yetu. Tulipokuwa tunaangalia nadhani Yohana 12 nafikiri mlango wa mstari wa ngapi, alisema chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, itakaa hivi hivi, lakini ikianguka itazaa mazao mengi. Akizungumzia maisha yake atakayotoa, mfano wa mbegu ianguke hata kufa, ilete matokeo ya majira haya. Ulimwengu umeenda, lakini Kristo anaacha alama ya madai kwetu. Kanisa linasimamaje na yeye? Huyu ambaye amebadili mauti yetu kwa uzima wake. Leo tunasimama kanisani, leo tunakiri kuokoka, leo tunatembea, leo unaweza ukaomba usiku ukapambana na mapepo, unakemea mapepo, wachawi wanakimbia. Leo unaombea mtoto usiku, leo unaamka unaomba, leo unaamka unapambana na mashetani. Unaamka unaishi, haunywi. Unaishi na mume mmoja, unaishi na ushindi wa aina nyingi. Ni kwa sababu ya huyu ambaye ametupatia sehemu ya uzima wake, tukampa mauti yetu. Yeye ambaye amechukua laana, sisi tukapata uzima. Yeye ni Yesu. Ni lazima uchukue kila siku uwaze, usisahau na usisahau. Sasa tunaposema hivyo, tunataka tujue hilo na tujue ya kwamba sasa sisi ni mashahidi. Maisha yetu mapya yanatoa ushuhuda na ushahidi wa yale ambayo sisi tunayo. Kitabu cha waraka wa Petro Mtume, tuna ushahidi wa aina mbili ambao nataka niuongee. Petro Mtume, waraka wa kwanza wa Petro Mtume mlango wa 2 mstari wa 12 anasema hivi: mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kwa watenda mabaya, watazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku zote, siku ya kujiliwa. Amen. Mtume Petro anasema muwe na mwenendo mwema kati ya mataifa. Sasa ushuhuda unagawanyika katika sehemu mbili. Niangalie, nisikilize. Kuwa mashahidi wa Kristo, ushuhuda huu unagawanyika katika sehemu kubwa mbili. Tafadhali nisikilize. Sehemu ya kwanza ya ushuhuda ni yale maisha yako yanavyoongea. Yale maisha yako yanavyoongea. Vile watu wanavyonisema, vile watu wanavyokusema, vile watu wanavyotusema ni sehemu ya kwanza ya ushuhuda. Sehemu ya pili ni unatoka unasema. Unatoka unasema. Kabla ya kutoka kusema, tunataka watu waseme. Kama wanatulaumu, Wanatupatia nafasi ya sisi kutambua bado tunahitaji kujitengeneza, maana sehemu hiyo ndio muhimu, na sehemu hiyo ndio inayojenga sehemu ya pili. Nguvu ya sehemu ya pili ya ushuhuda tunaotoa sisi ni ushuhuda unaotolewa na wale wanaotufahamu. Wale wanaotufahamu. Mtume Petro anasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, kama watawasingizia, maana watatoka watawasingizia, watatoka watasema, watatoka watasema mashaka yao, watasema wanavyofikiria. Lakini wakimaliza kusema, nisikilize, wakimaliza kusema hawawezi kuthibitisha, wanatoa nafasi kwa wale wengine. Wakimaliza kusema, wakiisha kushuhudia uongo ama ukweli, maana kuna ukweli na uongo, wakasema huyu ni hivi na hivyo. Wakimaliza kusema hawawezi kutosheleza, wanahitaji kutoa nafasi kwa wale waliowaambia habari zako. Wale watafuatilia sasa kwamba tumesikia, tunasikia fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, tunasikia. Petro anasema hivyo kwamba na watakapowasingizia na wale ambao wanakuja kuchunguza maisha yenu, wamtukuze Mungu. Wamtukuze Mungu kwa mwenendo wenu mzuri. Waseme hawa ni watakatifu, waseme hawa ni wacha Mungu. Huo ni ushuhuda namba moja. Tukishindwa hapo kwa kujitetea, kwa kujitetea, kwa kujitetea, kusipo na ukweli, hakuwezi kutupa ushindi. Hili ni la kusimama nalo. Namba moja ni hiyo, ushuhuda ambao utatolewa na wengine kuhusu kubadilika kwa maisha yetu. Badilika kwa maisha yetu. Wale waliotufahamu zamani, wale ambao tulikaa nao, wale ambao tulicheza nao, wale ambao walitufahamu, watakuwa watetezi wetu na watakuwa mashahidi wa makosa yetu, watakuwa mashahidi wa dhambi zetu, watakuwa mashahidi wa haki yetu. Watasema, nikiwa mshirika mchanga sana, mapema mwanzo wa wokovu wangu, tulikuwa tunatoka tunashuhudia. Na unajua sasa tumejitoa na tumefundishwa na tumeaminishwa. Hakuna kitu kinachojenga kanisa kama mafundisho, na hakuna watu wenye nguvu kama watu ambao wanaishi kwenye mafundisho. Angalia jirani yako, mwambie mafundisho. Hakuna watu wenye nguvu kama watu wanaoishi mafundisho. Sisi tumejengwa sana, tulijengwa sana pale kwenye mwanzo, tunasimama, tunakaa, tunafundishwa, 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 tunafundishwa. Karibu mara mbili kwa wiki tunapata mafundisho. Jumapili baada ya ibada tena kuna mafundisho. Mwisho wa mwezi kuna mafundisho. Kwa hivyo tunatoka kushuhudia. Kuna ndugu mmoja aliokoka baadaye, alikuwa mganga wa kienyeji. Alikuwa anatisha sana. Alikuwa anasema akipita karibu na nyumba za watu akaangalia ndama wananyonya jioni, wanakaa. Jioni wakienda kukamua anakamua damu. Alikuwa mchawi. Mchawi sana. Tulitoka kwenda kushuhudia, tukamkuta tumemshuhudia. Mimi sikumbuki, miaka zaidi ya 10 baadaye yeye ndio anashuhudia kuhusu vita alivyofanya na mimi. Anasema huyu ni mbaya katika watu ambao walipookoka aliokoka. Anasema ni huyu, ni mimi. Kuna vita hujui, kuna mambo hujui, lakini katika kusimama kwako unaruhusu nguvu za ulinzi za Mungu zitembee na wewe. Huyo mtu alikuwa mtu mbaya, ninamjua kama mtu mbaya, lakini sikufikiri kumshuhudia kutamuudhi. Sikufikiria kama atakasirika na kufanya vitu vya ajabu. Anasema nimejaribu, nimejaribu, nikainua mikono. Anasema aliokoka kwa kumaanisha kila nikienda, anasema nafukuzwa na nguvu nyingine. Bwana asifiwe sana. Hebu nikuambie kitu. Ushuhuda ni kitu cha maana sana. Lakini ushuhuda ni ngao. Lakini ushuhuda ni nafasi ya kukulinda, na ushuhuda ni nafasi ya kuaminika. Aminika. Baba yangu aliyenizaa mimi aliwahi kusema kama Upentekoste, kama kuna dini, yeye anasema dini. Anasema kama kuna dini ni hii iliyobadilisha maisha ya huyu. Mimi sikuwa mlevi na sikuwa nadaiwa kitu na mtu, lakini nikigombana na mtu nilikuwa kidogo sio mtu mzuri sana, sio mtu mstaa sana, maana nikikasirika ni mzuri wa kupigana. Ilikuwa shida yangu ni hiyo, na hiyo baba hakupenda. Na nilikuwa sijui mkubwa sijui mdogo, nimepigana pigana pigana pigana, nimepigana, nimevunja vidole vya watu wengine, nikaja nikalipa hata baadaye. Hata nikipigwa nikishindwa, mimi natumia hata mawe, chochote. Nikikasirika, silaha yoyote mkononi mwangu itanifaa nikikasirika. Lakini baba yangu alisema hii ndio dini iliyobadilisha maisha ya huyu. Tunatamani, na ndicho Mtume Petro anachokaza, anasema ikiwa watawasingizieni, lakini pale wanapochunguza mwenendo wenu mwema wamtukuze Kristo. Huo ndio ushahidi wa kwanza wa kanisa. Huo ndio ushahidi wa kwanza wa mwanamke yule na mwanaume yule. Huo ndio ushahidi wa kwanza wa watu. Watu watasema, lakini watakapofuatilia wanakukubali kwamba wewe ni mtulivu na habari njema. Ushahidi huu ni wa maana sana, wa maana sana, kwa sababu ushahidi ule unaotoa wewe unakuwa na nguvu kutokana na ushahidi namba moja. Nisikilize. Katika Injili ya Luka ule mlango wa Injili ya Luka mlango wa pili mstari wa 52 asema hivi: naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Naye Yesu akazidi. Hata anazungumza makuzi ya Yesu, niangalie, anazungumza makuzi ya Yesu. Anasema, naomba mnisikilize tafadhali. Anasema akakua katika hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Ushuhuda wake ulikuwa mbele ya Mungu. Ushuhuda wake ulikuwa kwa wanadamu. Tuna maneno mengi ambayo huwa tunatumia, nasema mimi sijali, mimi najali Mungu. Nataka niwaambie kwa sababu hatushuhudii mbinguni, tuko hapa duniani, tunajenga ushuhuda tukiwa hapa. Wale wanaotamani, wanaopuuza mambo ya msingi ya maisha, alafu anachukulia poa na anasema mimi namjali Mungu, hiyo ni sawa, hiyo sio sawa. Narudia kusema hiyo ni sawa na hiyo sio sawa, kwa sababu watu watatushuhudia kabla ya Mungu. Mungu yuko mbinguni, Mungu anachukuliana, Mungu anaangalia moyo wa toba, na Mungu haujibu kama mwanadamu. Mwanadamu kila siku yuko hapa, lakini Mungu anajua hata ya sirini. Tena ni muhimu kusimamia ushuhuda huu kwa kuwa ni sehemu muhimu ya maisha yako. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 16 mstari wa pili, neno la Mungu likasema hivi. Anasema mtu huyu alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Huyo ni Timotheo. Ukisoma mstari wa kwanza wa sura hii anasema basi akafika Derbe na Listra. Hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini baba yake alikuwa Myunani. Mtu huyu alishuhudiwa vyema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka mtu huyu afuatane naye, akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa kwa pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Hebu angalia watu walivyojenga ushuhuda. Maana tunatamani sasa, niangalie, tunatamani sasa kanisa litoke, livune, lilete watu wengine kwa Yesu. Usikubali mwaka huu ukaisha hujamuongoza hata mtu mmoja katika furaha.
Hujamleta mtu mmoja kwa Yesu akasimama akasema ni dada huyu alinikaribisha hapa kanisani, ni dada huyu alinishirikisha habari za Yesu, ni baba huyu alinishirikisha habari za Yesu, ni ndugu huyu alinishirikisha habari hii njema. Haifai. Watu wote wanatoka katika mwanzo wa mwaka kwenda kuandaa mashamba, kwenda kutayarisha mashamba. Kadhalika Bwana wetu Yesu Kristo, shauku yake ni kuona sisi nasi tunakwenda kuongoza maisha ya mtu fulani kumwona Yesu. Haleluya! Hebu sema amina.
Amen.
Sema tena amina. Maisha ya mtu fulani kumwona Yesu. Nisikilize afu nisikilize. Kama na huna ugonjwa useme amina. Anasema Paulo akafika Listra katika huduma yake, wakamkuta hapo mwanafunzi mmoja hapo Listra, mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo. Historia ya Timotheo ni hii. Timotheo ni Myunani, ni Myunani. Baba yake ni Myunani, mama yake ni Myahudi. Lakini Paulo anatamani kwenda pamoja na Timotheo. Niangalie, nisikilize. Paulo anatamani kusafiri na Timotheo kwa kuwa Timotheo ana ushuhuda mwema. Ana ushuhuda mwema. Anataka kwenda naye katika safari ya Injili. Fanya mkono namna hii, inua mkono wako namna hii. Inua mkono juu kabisa kabisa. Alafu useme amina nikusikie. Sema tena amina. Na hicho ndicho ambacho Paulo alitamani. Aliona anafaa kwenda naye. Ana ushuhuda mwema, ana sifa njema, lakini ana kizuizi. Mwangalie mwenzako. Mwambie una kizuizi gani? Mwambie una kizuizi gani? Alikuwa na kizuizi, na kizuizi cha Timotheo ni hii. Ni Myunani. Wayunani hawajihusishi na tohara. Wayahudi ndio wameshika sheria. Tohara ile imeandikwa ndani ya Torati. Kama nisikilize, ile tohara imeandikwa ndani ya Torati, na huyu ni Myunani na hajatahiriwa, na lazima aende naye kwa sababu ya tabia njema, kwa sababu ya ushuhuda mwema. Paulo akasema hapana, akamchukua. Maandiko yanasema akamwingiza kwenye mila ya Kiyahudi, akatahiriwa ili awe huru kunyamazisha ushuhuda. Unasemaje ushuhuda wa nje sio lazima? Unasemaje ushuhuda wa nje sijali? Hofu yangu ni hiyo kwamba ushuhuda usitukatae. Wale mashahidi wa nje wanaotushuhudia wawe na nafasi ya kutusema vema, watupatie nafasi ya kuhubiri Injili, watupatie nafasi ya kushuhudia yale mema. Kesi ya Timotheo ilikuwa hiyo, akamtahiri. Sasa wako huru, maana hapo wakilalamika asema huyo ametahiriwa. Atasimama mbele ya masinagogi, atatoa ushuhuda wa Injili ya Mungu, atazungumza kwa uhuru habari ya ufalme, na kizuizi cha tohara kikaondolewa. Shuhuda ni kitu cha kupambana nacho. Shuhuda wa nje ni ushuhuda wa muhimu sana. Wengi wawajali kama watu wanasema nini, lakini watakwenda kanisani, lakini wanashuhudiwa katika mambo ya aibu. Wengine hata wanatembea uchi usiku, wengine wanafanya vitu vya kutisha, wengine wanafanya haya na yale ambayo yanalaumiwa. Hebu angalia watu walivyolinda ushuhuda wa nje, ni wa muhimu na wa aina yake. Jali sana wale wanaotushuhudia, wale ambao wanatuzunguka, wale ambao wanatusema, lazima watuseme vema. Bwana asifiwe sana. Akamchukua, akamtahiri, akasafiri naye, na baadaye tunamwona akiwa kiongozi mwenye nguvu katika kanisa la Efeso. Akaachiwa madaraka ya makanisa yote ya Efeso. Mtu huyu aliye na ushuhuda, ambaye alikuwa na kizuizi cha tohara, akafanyiwa tohara ili kumpatia nafasi ya Injili. Ushuhuda wa nje ni ya mfano wa kwanza. Ushuhuda wa pili, sehemu ya pili ya ushuhuda ni ule ushuhuda wa kutoka na kushuhudia kwamba Kristo ni Mwokozi. Wako watu ambao wanatufundisha umuhimu wa kushuhudia Injili. Unamwona Injili ya Marko Sorry, Injili ya Marko mlango wa 5 tutamuona mtu mmoja hapa, 19 hadi 20. Mlango wa 5 19 hadi 20 anasema, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiria mambo gani aliyokutenda Bwana na jinsi alivyokurehemu, na jinsi alivyokurehemu. Hapa tunasikia habari ya huduma ya Yesu. Siku moja Yesu alipanda chombo akavuka kwenye kutoka upande wa kwao akaingia upande wa pili. Kunaitwa mji ule unaitwa mji wa Wagerasi. Na Yesu alikuwa ameshuka kutoka chomboni. Sasa eneo hilo la Wagerasi kulikuwa na mtu mmoja. Niangalie na unisikilize. Kulikuwa na mtu mmoja kichaa, lakini sio hasa ni mwenyeji wa Gerasi, ni mwenyeji wa Dekapoli, ni mwenyeji wa Dekapoli. Na ametoka huko Dekapoli, anazunguka ni kichaa wa kurusha mawe. Amebadili makazi yake, anaishi katika makaburi. Kanisa nisikilize, anaishi katika makaburi kwa kitambo kirefu. Anarusha mawe, anavuruga watu, analala, hana nguo, ameachwa, ananguruma kama simba. Ndugu zake wamfanya barua na matanga, wamehesabu kama amekufa, hawakuwa tena na kitu cha kusema zaidi ya kukata tamaa. Fanya mkono wako namna hiyo, fanya mkono wako namna hiyo. Piga kelele kidogo, sema amina. Yesu aliposhuka kutoka chomboni anakutana uso kwa uso na huyo mwenye mapepo mengi. Ananguruma kama simba, anamwambia, umekuja kufanya nini huku Yesu? Unakuja kunitesa kabla ya muhula wangu. Yesu anamuuliza yule pepo, wewe ni nani? Angalia majibu aliyotoa. Niangalie tena, nyosha mkono namna hiyo, alafu sema amina. Anasema mimi ni Legion. Maana neno Legion ni jeshi. Ndani ya mtu huyo kulikuwa na majeshi ya mapepo mengi. Anasema mimi ni Legion. Mimi ni Legion. Anamwambia usitutese, usitutoe tukatoka nje ya mji huu. Tunaomba tuwaingie wale nguruwe. Maana Yesu ametoa oda watoke. Akatoa oda akasema toka. Wakaingia wale nguruwe. Wale nguruwe waliondoka, nguruwe 3,000. Hebu niangalie, nisikilize. Hawa mapepo ni wengi kiasi gani? Wanawaingia nguruwe 3,000 kwa mara moja. Wale nguruwe wote wakazama baharini wakafia huko. Walikuwa wengi. Na mtu huyu alikuwa ameharibika kiasi gani? Alikuwa kichaa kiasi gani? Alikuwa mtu aliyeharibika kiasi gani? Angalia huyo mtu alipoona amefunguliwa, wakamnyoa, wakamtengeneza, wakamvalisha. Na unajua havalishwi hivi, natafuta chemba fulani hivi ya kuandaa. Akiasi akitoka huko kwenye chemba unasema umembadilisha, huyu sio yule. Mara amebadilika, naye amejaa furaha ya ajabu sana. Anamwambia Yesu, naomba tufuatane, naomba niwe sehemu ya kazi yako. Mwanamke, mwanaume, ni lini unadhani utakuwa sehemu ya ufalme wa Mungu? Ni lini unadhani utamwambia Yesu, naomba niwe sehemu ya kazi yako? Wakati mwingine mimi naangalia hata waimbaji wangu hapa. Kuna kipindi wanaimba wanajaa kwa Yakobo, vijana wanajaa, mara utafikiri ni ndege kwenye mti, wakitupiwa mti wanapotea. Unaona kundi limepungua, mara mtu anazira, mara anaimba. Ndugu zangu, sikilizeni, nafasi tulionayo ni ya hapa duniani. Tukitoka hapa ni ujira. Jiambie nafsi yako, nikitoka hapa ni ujira. Hapa ndio mahali pa utumishi, ni kufanya kwa moyo wote, ni kufanya kwa bidii zote. Siku moja nilihubiri pale Mwanza, pale Kigoma mjini kwa Waha. Waha wale kuna kanisa la FPCT pale lina miaka mingi sana. Ukisimama wewe huwezi kuona mwisho wa watu. Huwezi kuona mwisho wa watu.
Lakini kuna kwaya fulani ya wazee, wale wabibi wanaimba, wengine hawana meno, hawana meno, wanaimba kwaya, wameimba wakiwa wasichana, wamezeeka, wamechoka, hawana meno, wanamumunya. Na unajua ukipoteza meno unavyopendeza, meno yanaishaga, yanaanza kucha yote ya mbele, magengo yanaweza katangulia, alafu sasa unakuwa kama vile kila saa ni kama una madai fulani hivi. Tunzeni meno. Bwana asifiwe sana. Wale mabibi wanaimba, ninyi mnazira leo hamuimbi, mara muimbe. Mimi nasema angalieni mtu huyu aliyekuwa na mapepo wengi kiasi hiki, nguruwe 3,000 walitoka, wale mapepo yakatoka yakaingia wale nguruwe, wale nguruwe wakachanganyikiwa, wakaingia baharini wakafa. Hao mapepo walikuwa kwa mtu mmoja. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe unafanya nini? Angalia, ni jambo la ajabu. Mtu huyu akamwambia Yesu, naomba tufuatane, naomba tufuatane. Yesu akamwambia hapana, hatufuatani. Hebu rudi nyumbani kwenu, kawaambia watu wa kwenu mambo yale niliyokutendea. Maandiko yanasema akarudi kwao kabisa, Dekapoli, akaanza kutoa ushuhuda wa maisha yake na yale ambayo Yesu alimtendea katika Dekapoli yote. Mama na mimi tutatoka lini tuseme yale Yesu aliyotutendea? Ni lini utamshirikisha mwalimu mwenzako, mwanafunzi mwenzako, rafiki yako, mfanyakazi mwenzako na mfanyabiashara mwenzako? Mbona tunashirikishana mambo mengi machungu? Kila siku tunalia na kila siku sisi tunashirikishana uchungu wa maisha kuliko mema ya mbinguni. Na ndio maana yale tunayoimba yana nguvu juu yetu, maana ndio tunayotafsiri kila siku. Unajua shida, tumetafsiri shida kwenye maisha yetu, tumetafsiri shida kwenye maisha yetu, tunaongea shida kwenye maisha yetu, tunatangaza shida mpaka shida inachukua kiti cha enzi cha mioyo yetu. Acheni kuongea shida, nendeni mbebe habari ya ufalme wa mbinguni. Usitafsiri dhiki kila siku, mtafsiri mwanaume mwenye nguvu, jina lake ni Yesu. Mwambie watu yuko mwanaume mwenye nguvu. Mtu huyu aliyeponywa akatoka akaenda kwao Dekapoli, akawaambia. Hata wengine hawaamini, wengine wanamwangalia labda hata unacheke unasema ni yeye Bwana. Mwingine anasema hamna, huo ni uongo. Wengine wanasema huyu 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 huyu. Wanamuona kuna vitu vya sheria vya kuona kwenye mtu, unamwangalia unasema kweli ni yeye, akitoa habari ya maajabu ya Bwana. Kanisa leo linapoomba kutoa ushuhuda wa maisha yao katika Yesu tunakataa. Naomba tutoke tukaseme habari ya maajabu ya Bwana. Nataka nimalize na kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 20 hadi 30. Injili ya Yohana mlango wa 4 20 hadi 30, anasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akawaambia, mama, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo waabuduo halisi wamwabuduo Baba katika mlima hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba atafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja Yesu yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiwe. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu, kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke. Lakini hakuna aliyesema unatafuta nini, au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akawaacha mtungi akaenda zake mjini, akawaambia watu, njoni mtazame aliyeniambia mambo niliyotenda. Je, yumkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Haleluya, wakamwendea. Naomba mstari wangu utakuwa mwisho huu, lakini nitoe tafsiri vizuri. Bwana asifiwe sana. Fanya mkono namna hii, alafu sema amina. Siku moja Yesu anatoka asubuhi na wanafunzi wake kutoka upande wa kwao Uyahudi kuelekea Samaria. Wanavuka, kuna mahali sasa wakafika, kuna kisima kimoja panaitwa Sikari.
Hapo kwenye kisima walipofika, wakati wanakaribia kwenye ile kisima, wanafunzi wakaenda mjini kununua chakula. Minamo ya saa 5 asubuhi, Yesu akakaa kando ya kisima, akamkuta mwanamke mmoja anachota maji. Yesu anamwambia yule mwanamke, wanafunzi wake wameenda kununua vyakula. Yesu anamwambia yule mwanamke, naomba unipe maji. Yule mama anaanza biashara ya matengano yao. Huko nyuma Wayahudi waligawanyika. Makabila 10 yaliweka makao yao makuu Samaria. Makabila mawili yaliweka makao yao makuu Yerusalemu, ambao ni Yuda na Benjamini. Hao wengine yote makabila 10 yakaweka mji wao mkuu Samaria. Wakadanganywa na mfalme wao wakati ule ambaye walimuinua, ambaye ni Yeroboamu mwana wa Nebati. Akawaambia ya kwamba, akajua ya kwamba wakirudi kuabudu Yerusalemu watamuasi. Kwa hiyo akawaambia, akatengeneza miungu. Baada ya Suleiman hiyo ilitokea. Tengeneza miungu, akawadanganya wakaabudu miungu, hawakurudi Yerusalemu kuabudu. Wale wa kabila 10 yakawa yanaabudu Yerusalemu, hao wakawa wanaabudu miungu ya kusimamisha kule Samaria mlimani. Nisikilize sasa. Sasa mama huyu anafungua story kwa Yesu. Yesu anamwambia naomba maji ninywe. Anamwambia leo unajua hatuchangamani Wayahudi na Wasamaria. Hatuchangamani. Yesu alipokuwa akiongea naye akamwambia, ungalijua ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, ungalimwomba maji yaliyo hai. Yule mama akamwambia, chombo unapata wapi wewe? Wewe chombo utatoa wapi? Unapata wapi chombo cha kuchota maji? Kwani kisima hii kisima unapata wapi? Maana unahutaki maji ya kisima haya, unadai na wewe una maji. Sasa maji unatoa wapi? Anamwambia Yesu, na mimi na kisima, na kisima hiki ni cha tangu Yakobo na Yusufu baba yetu. Sasa wewe maji unapata wapi? Kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu? Yesu anamwambia wote wanaokuja kunywa hapa watasikia kiu, lakini yule maji nitakayompa mimi hatasikia kiu. Yesu akamwambia, yule mama akamwambia Yesu, nipe maji. Yesu akamwambia, kaniitie mume wako. Yule mama akasema mimi sina mume. Yesu anamwambia umesema vizuri huna mume, maana una wanaume wanne wote ni waume wa kukokota, na sasa una mume watano, huwezi kutuambia una mume. Jambo hilo likamuumiza sana yule mama. Yule mama akaona huyu mtu anatafsiri maisha yake. Akamwambia, ninyi mnasema mahali pa kuabudu ni Yerusalemu, lakini sisi tunaambiwa mahali pa kuabudu ni kwenye mlima huu. Yesu anamwambia mama, sikiliza, saa inakuja waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, wala hatutaabudu Yerusalemu, wala hamtaabudu katika mlima huu. Tena kwa habari ya ibada anamwambia sisi Wayahudi ndio tunaojua ibada. Yule mama akashangaa sana, maana anaongea na mtu anayemweleza maisha yake ya kwamba sasa yuko na mume wa mtu wa tano. Wanafunzi wamerudi. Yule mama, wanafunzi wanafika, wanaleta chakula. Maandiko yanasema yule mama aliacha mtungi pale. Niangalie, nyosha mkono wako tena wakati mwingine. Hebu sema amina. Punga mkono tena alafu sema amina. Yule mwanamke akatoka pale, Biblia inasema yule mwanamke akatoka pale, akaenda katika miji ya kwao mjini Samaria, akawaambia watu, nimemwona nabii leo, mtu anayejua maisha yangu, yamkini huyu ni Masihi. Mbona ameyasoma maisha yangu? Mbona amesema maisha yangu? Hebu twendeni tutoke. Biblia inasema wakatoka wakamwendea. Wakatoka wakamwendea. Ndugu zangu kanisa, hapa nyuma wanafunzi wanamwambia Yesu, wanatamani kumuuliza unaongea nini na huyu mwanamke? Kisoma soma tu, wewe rudi pale kasome. Kisa tu cha kumkuta pale wamechukia, anaongea nini? Alikuwa anataka nini? Lakini maandiko yanasema yule mama akaenda akawaambia watu habari ya maajabu ya Yesu. Ndugu zangu kanisa, kuna Biblia inasema makahaba na mafarisayo watatutangulia katika ufalme wa mbinguni. Na hii ni kweli kwa sababu ya ile hali ya kujihesabia haki na kukosa nafasi ya kufanya huduma na kutoona muda wa huduma na kufikiri inatosha tulivyo. Ndugu zangu, tuwadeni.
Tuna deni kubwa. Kama yule mwanamke ameenda akavuta kundi kubwa kuja kwa Yesu, amegeuka kuwa mwinjilisti katika dakika chache za kuongea na Yesu. Mimi na wewe tumekaa hapa kanisani muda wote. Mwaka huu tengeneza marafiki. Kabla mwaka haujaisha, simamisha maisha ya mtu mmoja kwa Yesu. Mmeshiriki sana umbea, mmeshiriki sana migogoro yenu, mmewashirikisha marafiki maisha magumu, mmeshirikisha mambo ya aibu, mmeshirikisha watu mambo hata hakuna sababu ya kuwashirikisha. Hata wale uliowashirikisha wamekudhalilisha, unaenda kuyaongea mambo yako. Si ni kweli? Si ni kweli? Ukasema mume wangu yuko hivi, ukasema mke wangu wa hovyo, ukasema upumbavu wako wote, hajaja kusaidia, alichokusaidia ni kusambaza zaidi. Mbona habari mbaya tumezibeba kuliko njema? Mbona tumefanyika mabalozi kabisa? Dada, ndugu, sitanyamaza mwaka huu, hata mwaka utakapokoma nitasema na wewe uongoze maisha ya mtu mmoja kuja kwa Yesu, na utengeneze marafiki watano ambao utakuwa na muda wa kuzungumza nao mambo ya Yesu kabla mwezi wa 12 haujaisha. Bila shaka utakuwa na mtu mmoja au wawili ambao watasimama hapa na kukuonyesha kwamba wewe ndiwe uliyemsemesha habari njema ya ufalme wa Mungu. Ndugu dada, hebu jambo hili liwe kama nadhiri kwako. Umsihi Bwana akupe kuzaa matunda itakayokaa. Usimlete mtu kama umemsukuma, mlete, mlee, umwonyeshe njia ya uzima, umwonyeshe umuhimu wa kuona kuna mtu mwingine amesimama anakwenda mbinguni kwa ajili yake. Bora unaweza mambo mengine. Ukishaudhiwa na mtu unasema tutapambana, mnalipiza kisasi, mnapambana, chuki haiishi, vita vya siri siri, vya chini chini, mtaangamia. Msipomaliza vita, vita vitawamaliza. Vita viko kati yetu na shetani. Acheni vita vya kipuuzi, simameni kwa mashahidi wa Mungu. Muda umefika, Yesu karibu atarudi. Kila mmoja atatoa habari ya maisha yake. Nami nasimama mbele yenu nikikusihini ya kwamba huu ni wakati wa kuhubiri injili ya Mungu kwa mtu mwingine. Je, huwezi kuongoza maisha ya mtu mmoja kwa Yesu maisha yako? Huwezi ukamfanya mtu mmoja siku moja akaingia mbinguni kwa ajili yako? Huwezi? Unashirikishwa uchafu. Hebu tushirikishe wengine mema. Wangapi wanasema nitahakikisha nitakuwa shahidi wa Bwana Yesu? Hebu inua mkono wako yule ambaye anasema atakuwa shahidi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kabisa. Weka huo mkono kifuani. Bwana Yesu, wewe ni mwema. Neno lako hili nililolinena likawe rafiki wa mioyo yetu. Kwa nguvu kubwa tumesema na kwa neema nyingi tumesema. Hatuwezi kunyamaza, maana hii ndio habari njema tulionayo. Naomba ulibariki kanisa na kulihudumia, na kwa namna ya pekee useme na watu wako, maana umewajulisha watu wako agano la milele, nawe umewavuta katika uzima, ili kila mmoja akapate kushuhudia habari za kuwepo kwako Yesu. Watie nguvu, wabariki, waendeshe katika njia ya amani, kila mmoja akapate furaha ya kusimamisha maisha ya mtu fulani kwa Yesu. Bwana Yesu, watoto wako kutoka mioyo ya ndani na wanasasa wameweka mikono kifuani wakiwa tayari kwa mashahidi. Naomba ulete neema, naomba ulete uwezo, naomba ulete majira mapya kwa kanisa la Antiokia. Na uombea sasa hawa, naweka mikononi mwako, ni kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wabariki. Tena angalia mahitaji yao binafsi pia, naomba waponye wakiwa wagonjwa katika udhaifu na mashambulizi, vita walivyo navyo, mapungufu ya mahitaji, upinzani wa kila namna. Simama na mtu mmoja mmoja. Yesu wewe ni Bwana wetu, Yesu wewe ni Mungu wetu. Hakuna wakati utatuacha kama vile hutujali. Nyakati zote umetujali, nyakati zote utasimama na sisi. Tushike mkono tupate kuwa washindi, ili Mungu tuwe na furaha ya kuwa nyumbani mwako. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen na amen.